Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa tatu mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, lakini niwakumbushe wale wafungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwamba nawatakia heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yaagiza wajasiriamali wasibanwe, Majaliwa aruhusu magari ya mchomoko, wabunge waipongeza kasi ya miradi ya kimkakati. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bandari Kabwe yakuza biashara na DRC Burundi, habari katika ukurasa wa 4. Viongozi wa dini wapendekeza adhabu ya kifo ifutwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Tanzania yaieleza dunia inavyothamini maji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Washindi tuzo ya Samia kutambuliwa kwa vyeti, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Maria Nyerere atoa tuzo ya Malkia wa Nguvu, habari katika ukurasa wa 3. Wahadhiri kuvuna milioni 50 tuzo ya utafiti, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni BAKWATA ilivyokoleza mjadala umri wa kuolewa, wadau watofautiana juu ya mapendekezo ya baraza hilo kuhusu binti kuolewa pale anapovunja ungo, watoa maoni tofauti, serikali yaeleza hatua inayochukua. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika ACT kilio kikubwa ugumu wa maisha, habari katika ukurasa wa pili. Utumishi usiwe sharti la kumdhamini mtu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika viwanda vyapoteza mvuto wa ajira, teknolojia ikikua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Nyaraka za kuhamisha uamuzi kesi ya bibi iliyokwama kwa miaka 13, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Vikwazo utoaji wa mikopo kuondolewa serikali, taasisi za fedha za jadili punguzo riba ya mikopo ya biashara, waziri mkuu atangaza habari njema, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yazidi kuboresha huduma za afya, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika maaskofu mapadri wakibana chuo kikuu cha St John's, habari katika ukurasa wa 4. Wateja zaidi ya 5,000 kunufaika na ofa ya TUWASA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wizara kuandaa miongozo ya uchimbaji madini hifadhini, habari katika ukurasa wa 2. Msimbazi waonywa utoaji taarifa za uongo, habari katika ukurasa wa 9. Usambazaji nyaya za data zinaweza kuingiza China Marekani vitani, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika miaka miwili ya Rais Samia sekta ya ushirika, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni PM tunashusha riba mikopo ya benki, asema serikali imeshakaa na taasisi za fedha, habari katika ukurasa wa pili. Madaktari bingwa wapelekwa Kagera kutibu Marburg, habari katika ukurasa wa pili. Auawa siku moja baada ya kutoka gerezani kwa dhamana, habari katika ukurasa wa pili. ACT Wazalendo yakunwa serikali kutenga bajeti mchakato wa katiba mpya, habari katika ukurasa wa 4. Yaliyomo gazeti Nipashe Jumatatu ya leo limeandika zaidi ya watoto 170 wapata msaada bima ya afya, habari katika ukurasa wa 3. Taa kuboresha viwanja vya ndege kuvutia wawekezaji, habari katika ukurasa wa 4. Wenye dalili TB watakiwa kuwahi vituo vya afya, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika michezo, Yanga na rekodi ya miaka 28 robo kafu, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili.
Ni maagizo matano ya Waziri Mkuu Simiyu, mojawapo ni lile la kutaka kituo kikuu cha mabasi Bariadi kianze kutumika. Pia aonya viongozi kuacha kuwabana wananchi katika shughuli zao za maendeleo. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Kinana wataka viongozi wa dini kuunganisha Watanzania. Habari katika ukurasa wa tatu. TMA yatabiri mvua kubwa mikoa 13. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dimwa awakumbusha wabunge wawakilishi Zanzibar kutimiza ahadi. Habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika mwenyekiti wa wazazi awashukia walioshindwa uchaguzi wa CCM. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kuja na programu uwekezaji sekta ya maji. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ifungua anga uwekezaji, shirika la ndege Saudia lafungua njia rasmi. Habari katika ukurasa wa 3. Awapa maafisa ugani na Chingwea pikipiki 54, lengo ni kuongeza kasi uzalishaji wa mazao. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri atoa siku 14 kwa TEMESA. Habari katika ukurasa wa 3. Kinana, Waislamu tuheshimuni imani dini nyingine, ashiriki mashindano ya Koran da. Habari katika ukurasa wa 4. Tuko salama ugonjwa wa Marburg umi. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia Tanzania Leo limeandika kasi ya ujenzi mzani wa rubana iongezwe, mahandisi Kasekenya. Habari katika ukurasa wa 2. Mabasi makubwa na madogo yatumie stendi kuu ya mabasi Bariadi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni ujenzi kiwanda kusarifu dagaa waiva, kamati ya mawaziri yatembelea eneo, yaahidi utatuzi wa changamoto, wananchi watoa ya moyoni, wapongezwa kuachia maeneo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika jarida Neema Zetu, kielelezo utekelezaji wa maono ya Dr. Mwinyi, waziri tabia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. CCM kuendelea kusimamia serikali kutekeleza ilani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika mapato Mnemba kufikia bilioni 3. Habari katika ukurasa wa 2. Biden kusaidia waathirika wa kimbunga Mississippi. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kisa chama Saido Mbrazil amtega Baleke ampa kazi maalum Simba kuifuata Raja kimkakati. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ijayo CAF ni April 1, Raja Casablanca vs Simba. Gazeti hili limeandika Mandonga kama zali tu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Liberia wamchomoa mtaalamu wa Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo CAF ni April 2, TP Mazembe vs Yanga. Gazeti hili limeandika Lugalo Open ilivyonoga da. Habari ni katika ukurasa wa 17. Lakini pia Mwanaspoti kwa kubwa limeandika Uganda imekwisha. Hii ni kuelekea katika mchezo wa kufuzu AFCON 2023 ni Tanzania vs Uganda, mchezo utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam saa 1 kamili usiku siku ya Jumanne Machi 28. Taarifa mbalimbali zimeandikwa hapa na undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika AFCON leo Jumatatu ni Niger vs Algeria, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Cotonou. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri. Mwanaspoti linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya kupitia hapa Live TV. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao.